Ya furaha zetu. Ndio, kabla hujaleta changamoto, kwanza furaha zetu. Kumwambia tumetoka wapi, tunakwenda wapi na tuko wapi. Sasa tulipo hapa mama, twende vizuri. Na hata kikubwa zaidi ni kwamba baada ya kumuonyesha tumekuja kujaje, changamoto ambazo tumekuja nazo, mafanikio ambayo tumekuja nazo, shida ambazo tumezipata na furaha na mafanikio ambayo tumeyapata. Sasa nikwambia mama, sasa tunategemea hapa kuanzia hapa kwenda mbele twende sambamba na wewe.
Safi. Shauku yangu pia mimi na msikilizaji pamoja na mtazamaji anayetutazama ni kujua pengine huu ni utaratibu Baba Askofu, kwa sababu pengine umekuwa mchungaji muda mrefu, au hii imekuwa ni ya pekee yake na ni mara ya kwanza?
Kwa kweli mimi nimekuwa katibu wa Baraza la Maaskofu miaka 10 hivyo, ambapo nimekuwa katika akiwepo rais wetu Mwinyi, akiwepo rais wetu Mkapa, akiwepo rais wetu Kikwete, nikiwa hapa Dar es Salaam. Kwa kweli utaratibu huu umekuwa kuwepo. Rais Mwinyi tulikutana naye, ingawa tulikuwa tunakwenda mara zaidi kule Ikulu. Tunakwenda kule Ikulu anatualika, tunakwenda tunaongea naye. Sisi maaskofu kabisa tunakutana naye. Na Mkapa huyo alikuwa anakuja, alikuwa kawaida kama alivyokuja mama hapa. Mkapa alikuwa anafanya. Na Kikwete tulikuwa tunakutana na tualika kwenye hafla, kwenye hata kwenye nani za ile nani wanahitaji ile dina ile ya baada ya katika mafungo ya Waislamu pale.
Yeah.
Anatualika pale, tunakwenda tunakula naye. Alafu wakati wa rais wetu Magufuli hatukukutana sana. Tulikuwa tunakutana kijumla jumla kabisa, na palikuwa ni viongozi. Hivyo mama huyu ni kwamba anafufua tena ile tuliyokuwa tunakuwa nayo pamoja na kina Mwinyi na kina Mkapa. Hivyo tunashukuru sana, kwa sababu inatupa fursa ya kumwambia, na badala sisi kunungunika nungunika huko akuta tunalipuka kwenye magazeti, basi tunamwambia. Ukishamwambia tutalipuka tena kwenye gazeti, haiwezekani, haulipuki tena kwenye gazeti.
Hapana.
Kwa sababu umeongea, unajua amesikia na amewaeleza shida zake na amefanya nini, tena kukubali tena kukutana nasi peke yetu, na hiyo ni kitu kikubwa sana, kwa sababu kuna vitu vingine hawezi kutupa kwenu. Najua ninyi mkivipata hamna dogo. Hivyo kuna vingine tukiwa naye basi tunamuongelea hili na hili, hapo unaweza kuongea hata lile la ndani.
Naam, labda pengine shauku ya watu wote ilikuwa ni kwamba leo mama atakuja kuzungumza nini? Shauku mama atazungumza nini? Baraza la Maaskofu pengine wana nao watapeleka ujumbe gani kwa mama, kwa sababu ni mkutano kati yenu nyinyi na mama, lakini pia watu wengine ambao wamepata nafasi ya kualikwa. Labda pengine Baba Askofu, kwa kutudokeza tu kidogo.
Kwa mfano mimi nitaongea.
Sawa.
Mimi kazi yangu ni kufagia. Mimi kazi yangu ni kufagia ili kuweka watu wajisikie vizuri. Hivyo ni kumwambia juu ya historia yetu. Alafu najua vitu tunavyovifanya na changamoto ambazo tumezipata ambazo tunategemea tusiwe nazo tena. Hiyo ndio kazi ambayo tutakuja kuifanya.
Aha. Na wakati huu pengine wanaotutazama na kutufuatilia, una ujumbe gani kwao wakati tukiendelea kumsubiri Mheshimiwa Rais?
Ni ujumbe wangu kwao ni kwamba tumshukuru mama. Tumshukuru mama kabisa kwa tendo hili alilofanya la kuweza kukutana na sisi. Tuliona aliongea na Waislamu walipokuwa katika siku ya Idi. Tunashukuru na tunajua ataongea vile vile na Jumuiya ya Kristo Tanzania, na leo amekuja kuongea na sisi. Hili ni, yani hakuna kitu kizuri kama kuongeana, kama kuongea pamoja. Mkiongea pamoja hakuna linaloharibika.
Sawa.
Mnapopanga pamoja hakuna linaloharibika. Kwa sababu kila mmoja anamuongezea mwingine, unakuwa unajua na mwingine anafikirije na wewe unafikirije. Hiyo nadhani tumeanza vizuri.
Sawa. Leo ni kama hatujamwaga baba hapa, kama kuna jambo lolote la kumuuliza, maana leo ni siku yao pamoja na Mheshimiwa Rais.
Ninashukuru kwa kutupatia na nafasi hii basi wote kwa kuweza kujumuika hapa. Basi mimi ninayatarajia mengi kutoka kwake hapo baadaye.
Asante sana Baba Askofu.
Asante sana.
Asante sana na washukuru sana.
Shukrani. Wakati huu basi tunapoendelea kupokea wageni mwingine mbalimbali, msikilizaji mpendwa, mtazamaji, ni kuhakikisha basi yote tunaleta kwa ukamilifu wake na wewe unayapata kama ambavyo tumeweza kujitahidi kuhakikisha tuna